Ni nini shida? Ni nini shida na Kanyari? Huyu Kanyari haoni pia anaweza jiweka kwa shida. Hmm? Cause anashinda siku ya kwanza alithreaten Tash that akikosa kurudisha watoto wake atasema ile kitu iliua Betty. And watu wanashinda kwa comment section wakimuuliza, si tuambie ni nini iliua Betty? Mbona mnatuficha? Eh? Mbona mnatuficha na mnashinda humu mkituambia Betty vile eh? So wachana na hiyo siku peke yake. Siku nyingine pia akakuja akasema nini? Siku moja atakuja kusema kitu ilimaliza Betty. Betty hakukufa ati leukemia ama nini. Jana alienda kwa Facebook page yake akaposta akasema that ye mwenyewe anajua kitu iliua Betty na Betty hakukufa na hiyo leukemia. Tutashinda tukisema na si wenyewe ndo tunajua ati Betty alikufa na leukemia and it wasn't leukemia. Hai, na ni nini inaendelea? Hii familia siko na maneno mingi. Hmm? Sasa watu wako like, Kanyari unatuambia Betty hakukufa na leukemia. So ile kitu watu walikuwa wanasema ati Betty sijui aligongwa, sijui alifanyiwa nini, ni ukweli. Hmm? But watu hawapati jibu. Watu hawapati jibu. But guys, wacha niwaambie. With time kila kitu itakuja kwa light. Kila kitu itakuja kwa light na tutakuja kujua what really happened to Betty Bayo. Alisema pia kwa video nyingine pale, si mnajua Kanyari na yeye atabeba familia yake yote, ataenda kuhubiri kwa kanisa. Akasema nini? Akasema Betty aliniwacha akaenda akaolewa. Hata chini ya miezi 3 alikuwa already ashaolewa. But mimi mwenyewe hiyo miaka yote after Betty ametoka kwangu sijawahi oa. Katikati yangu na yeye nani alikuwa amependa mwingine? Hapo hatujui. Hapo hatuwezi sema anything. But akakuja akasema hivi, nataka msikize vitu ninasema. Kwa hizo ni vitu ziko, hata sasa nikiambiwa nitaleta hiyo video nitaleta. Ni vile sitaki nyinyi guys mkueleze cause you guys are lazy. Hati kila wakati niko ninawaletea video mnaona, nataka niwape kazi. Endeni muangalie hizo video. Kwa page ya Kanyari ziko, endeni TikTok, endeni msearch mtaziona. Kanyari akasema nini? Akasema Betty angekuwa anaishi na mimi. Kama angeniwacha mimi, Betty angekufa. Sasa angekuwa uhai. Lakini alienda kakaa na ile chiwawa, ile jamaa ya kujibleach, ile jamaa ya kuvaa earrings. Akafanya nini? Ikamuua. Hiyo ndio ilimuua. Alikuwa anatuma pesa, jamaa anapewa. So, swali iko hapa. Ni nini ilifanyikia Betty? Na watu wanashindanga kusema, oh, hii story ishe, watoto wa heal. Au watoto hawatawahi heal kama hizi ndio vita zenye zinaendelea kwa hii mtandao. Mtoto atapona aje kama mtoto anajua for sure mamake? Daktari alisema nini? Report ya daktari ilisema nini? Ilisema Betty alikufa na leukemia. Hapa kuna baba mzazi, the biological father, mwenye anasema that Betty hakukufa na leukemia. Kuna ile kitu iliua Betty. The biological father anarudi anasema nini? If Betty angekuwa, yani angekuwa anaishi na mimi, kama angetoka kwangu angekuwa uhai. Niambieni hizo maneno zitafanyia nini watoto kwa akili zao? What will happen to their mental health? What will happen to them? Will they ever heal? Like hii kitu ya kuomboleza mama yao unadhani itaisha? Na that's why mnaonanga hata Sky wakienda pale kwa kaburi ya mamake, machozi tu, machozi tu, machozi tu mtoto. Guy, Mungu hata angeweka tu like angefanyanga tu mtu saa zingine tu ni vile tu ukienda umeenda, but kungekuwa na hiyo tu miracle, Mungu tu afanye tu vitu kama hizi zikihappen, unafufua ule mtu anarudi tena anatuambia ni kitu kilimfanyikia. Because Betty mwenyewe hata irest pia yeye, watoto wenyewe hata wai heal. Sisi wenyewe we are fighting ati tuna fight ati watoto wa heal. But watoto hata wa heal. Because sasa baba yao si ndio huyo mwenye amewazaa anasema Betty kila mtu alikuwa amekubali that Betty alikufa na leukemia kwa report ya hospitali ilikuwa inasema hivyo. And ndio hiyo hapa 7 months later, is it 7 months ama ni ndio hiyo hapa sasa 7 months later baba yao mwenye amewazaa anajitokeza kusema Betty hakufa na leukemia. Na pia sisi wanatubeba tu wana, wacha niseme pia sisi mafans tunabeba wana, sisi like mafans wenye walikuwa wa Betty tunabeba pia wana. Sasa mbona sasa tupiganie vitu zenye hata hazikuwa za ukweli? Mbona wasituambie ukweli basi wenye anapaswa deal na? Ndio maana tunasemanga hii Kenya justice kupata hivi useme that at least nimepewa justice ama mtu wangu amepata justice ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Sana kabisa.
So mnaona nchi yetu imeendelea tu hivi. Nzii. Mtu akijisikia leo kuua familia yake anaua. Mtu akifeel like ameshindwa na maisha, badala achana na familia yake iendelee na maisha, anamaliza familia yake yote, watoto innocent, bibi innocent. Hmm? Hmm? Mtu akisikia unitaki, anakumaliza kwa anajua at the end of the day hata akishikwa in less than 2 years, 5 years, huyu mtu atakuwa nje, ama kama kimfuko ako sawa, huyu mtu hata atatoka kama mwaka hata ijaisha. Hmm? Kupata justice ni kitu ngumu sana. Si kesi ilienda kotini. After walienda kotini, nini ilifanyika kule mbele? What happened is tuliacha hii kesi imechukuliwa na ikasemekana that watatafuta madi sijui ma, is it ma DCI ama ni manini walipewa hiyo nini, wakasema hey, we are going to investigate ile kitu iliua Betty. Hmm? But kutoka hata tusikie ma DCI wameanza nini, hata tushaipewa any nini tena update kuhusu kifo ya Betty Bayo hatujawahi. Kumeishi kunyamazwa. Hmm? Kumeishi kunyamazwa, hakuna mtu anataka kusema kitu, na watu wako like, na ni kwa nini basi kama Kanyari anajua ukweli, mbona basi asichukuliwe aende aseme ni kitu gani nini? Unajua pia hii ni kucheza na familia pia, ama pia upate by the way, ukisikia Kanyari akisema hivyo ni kupandisha pia familia ya Betty inajua ukweli wote, na huenda that's why wanashinda kuambia Kanyari achukua watoto because wana feel the kids are not safe with this man. Mm. That's it's true. Hiyo ni kweli, hao watoto wako safe. Kama basi Betty hakufa na leukemia, ni kumaanisha ile kitu ilikuwa inasemekana ati that Betty alipigwa, hiyo ilikuwa kifo yake, alipigwa akauliwa. So ni kumaanisha hata watoto wake hawako safe. Kitu huyu mzee, huyu mwanaume anaweza wafanyia kitu. Hmm? Huyu mzee ni mtu wa tamaa, huyu ni pesa anataka tu. Remember kwa US hakuna Kanyari kwanza. Kanyari ametoboa siri yenye hakuna mtu alikuwa anajua. Maajabu haya. Amesema jamaa US ana nyumba. Jamaa alikuwa analala kwa lori. Juu kazi yake pia ilikuwa ni kuendesha lori, so nyumba yake pia ni pale. Hmm? Eh? Kumbe jamaa ilikuwa hivi maskini. Mbona basi alitoroka watoto wake? Unajua mimi hiyo ni swali najiuliza. Si wale watoto bado huko wanakula, huko wanafanya nini? Mbona aliwatoroka na ni damu yake? Hata kama ulikosana na mama watoto ama we mama ulikosana na baba watoto, hmm? Usiwahi wacha watoto wako. Najua inaweza fika mahali we mwenyewe kama mama una feel like now ni watoto wangu but nitawacha. Hata ukiwacha usifanye ile nini, ile connection, is it connection ama ni nini? Like usiende tu ukae miaka 10, miaka 5 uone watoto wako. Jaribu vile unaweza kuwa karibu na watoto wako. Because the more unaenda umekaa mwaka, miaka 2, watoto wanaanza kuwa brainwashed, na hapo hapo ndio damu yako itakukataa live live. Itakwambia wewe si mama yetu, ulituacha. Juu hizo ni zile maneno zenye wamepewa. Wao wenyewe hawataki kusikiliza the side of your story, kitu ilifanya utoke, but juu wameambiwa ulitoroka ukasema hutaki, hivyo ndo watakwamba na utawatoa pale. So what? Pia hii story iko na a lot to learn, a lot to learn kabisa. Hmm? Na mimi na feel like vile tu mtu hawezi jua siku yake ya kwenda. Mtu achange amejipanga, ameandika will, amesema hii kitu ni yangu, ya mamangu, ya watoto wangu. Lakini Betty alikuwa amejipanga, watoto wake alikuwa amepanga, kila kitu alikuwa amepanga. But huyu mwanaume naye ni nani? Amesema hizo vitu zote ni zake. Anyways, mi sina mambo mingi. Let me know what you think. Subscribe, like, comment, share. Tupatane kwa the next video.